Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na msanii Konde Boy Harmonize Mjeshi, kijana ambaye ni mpambanaji, anajituma kila kukicha, anataka kuprove kwamba yeye ni bora zaidi ya wengine. Rayvanny anasema kwamba Harmonize ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ni mtunzi maridadi, yani ni mtu ambaye yuko perfect kwenye swala la muziki. Lakini sasa Rayvanny anasema kwamba changamoto inapokuja kwa Harmonize ni pale anapotaka yeye kujiweka ni mkubwa kuliko wale wengine. Yani anataka awe aonekane ndo mkubwa kuliko wengine, unajua zile. Anamkubali kwamba ni mtunzi mzuri, msanii mzuri, anaimba vizuri, kila kitu kiko fresh, lakini sasa ile kujikubali kwamba mimi ni best kuliko wengine, hicho kitu Rayvanny anakataa. Sasa Harmonize bado yuko nchini Marekani, anaendelea na tour yake mpaka tarehe 30 itakapofika ndio itakuwa tour yake ya mwisho. Kwa baadaye manake mwezi wa 11 tunamtegemea kumuona nyumbani nchini Tanzania. Kuna video hapa kaiposti, kaposti hapa video akiwa anapika ugali. Sasa watu kajiuliza, ina maana kule Marekani paka na vyombo, yani umekaa umepata sehemu ya kuishi kabisa na kuamua kujipikia, sio tena kula kwenye ma restaurant manini vitu kama vile, unaamua kujipikia msosi. Ni mtu angalia kwanza video ambayo Harmonize akiwa anajipikia, halafu tuje tuone watu walisema nini hapa baada ya kuposti hiyo video.
Oya Bilisepenga, kitu mtokoto baba, mtokoto, kitu laini kama kimewekwa blue band. Maisha magumu, hela ngumu, mziki mgumu na ugali na uwe mgumu. Ah. Sio mbaya, Shishi Food namba 2.
Kama unataka kuangalia video, Harmonize akaja, huyu hapa peji moja udaku akaja kuchukua na kusema kwamba Makonde jamani ana mambo. Maana hapo Harmonize anasikia kwamba hivi maisha magumu, muziki mgumu, alafu hela hakuna, alafu na ugali tena uwe mgumu. Hapana, anajiita Shishi Food, kwamba Shishi Food hapa akiwa kazini. Wewe sema kwamba du Makonde bana, hapana, huyu si mwezi kanishinda tabia. Wanasema kwamba huyu ndo mwanaume dadeki hadi la anajua kupika hadi ugali. Wanasema kwamba kwa hiyo mume wako sio mwanaume sio? Wanasema kwamba da, nimemuelewa sana ka Konde Boy yuko vizuri sana. Napenda sana maisha yake anayoishi Harmonize. Hataki shobo na mtu. Wanasema kwamba ratisha, sio kwamba Blue Band unajisikia huko. Wanasema kwamba anasonga ugali vizuri jamani. Da, unaona wanawake hapa wameweza kuvutiwa sana na Harmonize baada ya kuonekana anapika ugali, unajua zile. Na wanawake wanapenda sana mwanaume ambaye anapambana, yani mwanaume ambaye anaweza kupika chakula, anaweza kufanya usafi ndani, anaweza kufanya nini. Wanawake waga wanavutiwa sana wanaume wa hivyo. Kwa hiyo huwa wanatamani kwamba kumbe nikiugua mwanaume wangu atanipikia, kumbe nikiwa hivi na hivi mwanaume atanisaidia, unajua zile. Kwa hiyo wanafurahia sana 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 wanapomuona mwanaume anapika chakula, kwao inakuwa ni faraja na furaha sana. Huyu anasema kwamba no wonder is getting fat every day. Kwa sababu da, mbona unazidi kunenepa sana mwamba, tatizo ni nini? Unasema kwamba ni follow mimi upate utamu dunia, okay? Unasema kwamba jeshi, unasema kwamba mbona blow Harmonize kama unakanda unga au ni ugali wa ngano? Hatuelewi ugali gani huo Marekani. Unasema kwamba da, jeshi mnakuta hapo mpo wawili afu ugali unapika mkubwa hivyo. Ndio maana unazidi kunenepa. Ya of course mwamba anazidi kunenepa sana. Unajua nilikuwa naangalia video zake hapa, kanenepa sana, kaongezeka, yani kawa mkubwa mno, yani kazidi kuwa mkubwa zaidi ya maelezo, kazidi kuwa mkubwa zaidi ya mwanzo. Watu wamwambia kwamba fanya mazoezi brother, upunguze mwili wako huo, kwa sababu kila kukicha unazidi kuwa mkubwa zaidi, kila kukicha unazidi kuwa bonge, unazidi kuwa mtu ambaye mwili wako ukiwachaniza hivyo, mwisho wa siku unakuja kupata madhara bure, maradhi, vitu kama vile. Kwa hiyo inabidi afanye mazoezi sana kuweza kupunguza mwili wake, kwa sababu inakoelekea hapana, kiukweli Harmonize kanenepa sana. Kwa sababu na sometimes kwa sababu ya pesa, pesa ipo, hana stress, hana madeni kiivo mara nini, unajua zile. Kwa hiyo ndio maana mwili unajikubali. Unajua kama una msongo wa mawazo huwezi ukanenepa. Huwezi ukanenepa labda. Yaani yeye akasharizika akafanya nini, akienda gym anazidi kuongezeka zaidi, unajua zile. Wasema kwamba mbona bro, okay, nimerudia sasa kwamba kachukua comedy Marekani. Wanasema kwamba kajazia. Wanasema kwamba kitu laini hii jamani. Wanasema kwamba kaugali fulani hivi kajeshi kanapikwa. Wanasema kwamba mnyama jeshi ampuzi wewe. Wanasema bangi na kusumbua. Wanasema kwamba hasa huyu star Ama mpiga eti mpiga malewa tu huyu, ana star gani jamani? Wanasema kwamba Shishi njoo huku, kuna mwanafunzi wako anazingua. Harmonize anajiita yeye ni Shishi. Njoo huku, kuna mwanafunzi wako anazingua. Hiyo ni tour life. Harmonize anakuambia hiyo ni tour life. Tunapenda sana maisha haya. Tunapenda maisha haya. Kwa Harmonize anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni bora, yeye ni best, yeye yuko vizuri kwenye masuala ya kupika msosi, unajua zile. Hongera sana kwako kwa sababu huenda hapa unaweza kupata mdada ambaye yeye pia anapenda haya mambo, anapenda kupikiwa. Unajua kwa wanawake wengi wavivu wavivu sana, wanapenda kamseleleko. Wanapenda vitu ambavyo mwanaume, nikiwa na mwanaume wangu ajue kupika, nikiwa na mwanaume wangu ajue kufanya nini, ajue kufanya usafi, unajua zile. Kwamba siku moja hata kama nimejifungua mwanaume wangu anaweza kanipikia vitu kama vile, unajua. Lakini sisi wanaume tunajua kupika chakula kimoja tu. Vyakula kama viwili, wali labda kidogo na ugali kidogo, hapo vinaweza vikatembea, lakini vingine vyote hapana, hatuwezi. Huyu mwingine anasema kwamba jeshi kama jeshi yupo kazini, hongera sana brother. Anasema US, hii ni tour life tukiwa tunajipikia sisi wenyewe, na anapika kwa haraka sana mshikaji, kwa spidi kama zote. Ugali watu wanakuambia kwamba ugali ni watu wawili, lakini ugali wanaona ni mkubwa sana, kwamba ndio maana Harmonize anaonekana ni mkubwa, mwili wake umeshakuwa mkubwa sana kwa sababu anakula sana. Yeah, of course. Utakuwa mwanaume ule sana, sio mwanaume unakula kimama, unakula kidogo kidogo, unakula si inabidi mwanaume ule kweli, tofautishe kati ya mwanaume na mwanamke. Yaani mwanaume atakiwa aonyeshe kwamba mimi ni mwanaume, utakuwa ule sasa. Sio mwanaume unakuwa unakula kidogo afu unasema nimeshiba. Mwanaume atakiwa ufikie msosi vya kutosha. Huyu anasema kwamba aise jeshi, naona mambo ni burudani sana kwako. Anasema kwamba jeshi, anasema kwamba aise nimekuelewa, wewe ndo dume hakika. Wewe ni dume kama dume. Anasema kwamba no wonder unazidi tu kubadilika kila siku. Anasema kwamba ratisha wewe. Anasema kwamba ambaye amesikiliza zaidi ya mara okay, matangazo kwamba naona Harmonize Silva azidi kuwa bonge tu brother. Tatizo ni nini? Fanya mazoezi ndugu yangu, upungue hata kidogo. Sio kila siku unajiachaniza hivyo, unazidi kuwa mkubwa mwili, inakuwa hata haipendezi. Unasema kwamba mimi nampenda sana Harmonize, ni mshikaji fulani ambaye yuko poa sana. Sema tu ni kwamba hizi timu ndio zinasababisha watu waonekane ni wa ajabu sana, lakini Harmonize ni mwamba fulani ambaye yuko poa sana. Huyu ni shabiki, unasema kwamba jeshi kama jeshi, nakupenda sana. Unasema kwamba du, follow me jamani. Unasema kwamba Shishi, huyu mambo ni moto sana, anakuita huku njoo uone, anapika chakula eti muziki mgumu, na ugali pia unakuwa mgumu. Mambo sio mambo asili, mambo sio mazuri. Unasema kwamba meo anakuona unapika, mume wake Kajala anakuona unapika hapo. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu kwa kwenda kwa Harmonize baada ya kuonekana anasonga ugali huko, anapika ugali huko Marekani, na anasema kwamba hayo ndo maisha ya tua yangu huko Marekani. Anajipikia ugali, anakula, anakuambia maisha magumu, pesa hakuna, muziki mgumu. Kwa bora apike chakula ale. Wewe maoni gani? Weka comment yako hapo.